Ashraf Kibeku ndani huku wanaunganisha Azam bado katika eneo la hatari. Oh, yes! Wanalambishwa ice cream JKT Tanzania. Ule ni ukwaju au ni maziwa au ni strawberry? Mimi sijui ladha ya kile walichokipata, wanaijua wenyewe JKT Tanzania. Kwa bao moja haamini kilichomkuta Salum Kibwana. Uliwekwa mpira ndani, wakazembeana kuokoa ule mpira, akatokea alikotokea Athumani Shila Makala, mpira wake wa kichwa ukazibusu nyavu za Wajeda, nyavu za JKT Tanzania, vijana wenye umri chini ya miaka 20. Anaweka pasi Juma, amechukua mpira na amewekwa chini Juma Mbaruku. Kadi nyingine ya njano itatolewa. Rajab Saidi, Profesa anaingia katika eneo la hatari. Faridi Yahya Mzalendo weka cross, Abdallah anawaambia tulieni, anawaambia tulieni, hakuna urafiki kati ya fimbo na ng'ombe, hakuna urafiki kati ya fimbo na ng'ombe. Lakini imefika muda amewaadhibu na kuwachapa. Iliwekwa krosi ndefu, akaipokea Faridi Yahya Mzalendo, akaingia nao ndani ya boksi, akaweka cutback pass, kama anapiga akafinya.
Goli la pili kwa Azam FC limefungwa na mchezaji jezi namba 43 Abdallah Ali Kude.
Wow, maridadi! Mpira ulitulizwa na wenyewe ukatulia tuli katika eneo la hatari, akaachwa Revocatus Masasi.
Na kwa matokeo hayo Azam FC wako mbele kwa goli 2 na JKT Tanzania 0.
Kamba ya pili ikawekwa